Yeah.
UnitalentShow.
Asante, naitwa Abi Africa. Kikubwa nimefurahi sana kuwa miongoni mwa watu wanaoshiriki mashindano ya Unitalent kutokea Taasisi ya Sanaa na Utamaduni TASUBA, na nimefurahi kuwa miongoni mwa walioingia kwenye nusu fainali. Binafsi nashukuru sana, lakini kubwa zaidi nawashukuru pia washiriki wenzangu kwa kufanya niongeze juhudi zaidi ya kushindana, lakini niongeze juhudi zaidi ya practice kuonekana bora zaidi. Kikubwa kwa siku ya leo nimejiandaa vizuri na naamini nitafanya kitu kizuri. Nitafanya kitu kizuri kwa kadri ya uwezo wangu. Siwezi sema direct nina mtu ambaye labda atanishinda au nitashindwa, kwa sababu kushinda au kushindwa ni sehemu ya ushindani, na asiyekubali kushindwa si mshindani vile vile. Naona ya competition ipo ni kubwa na ni lazima nikaze ili nipite kwenye hatua hii. Nikilegeza kwa namna yoyote vile na bwagwa, kwa sababu wote waliopo ni watu wakali kama mlivyoona, kama ambavyo mnafuatilia. So kikubwa ni hicho. Nashukuru sana, naomba muendelee kunipa support yenu, nawapenda. Thank you.
Basi zima simu yako ukiwa na mimi, nimeshakuwa mume wako, hasira za nini tena? Upunguze vituko tukiwa chumbani, ndo kama baba yako.
Abi, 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 Abi.
Oh. Heshima na upole wako Asha vilinifanya nitoe barua. Nia na madhumuni yangu Asha, nilitaka nikuoe, lakini umeniudhi ulipoanza kunidharau. Yale niliyokuambia yote mwenzangu umeyasahau Asha wewe. Nieleze nilichokukosea, kama barua nilishatoa, wazazi wako wanaelewa na ndugu zangu mimi wote wanajua. Kushangaa unanikimbia, hata njiani unaninunia, hata salamu taki kunisalimia. Niambie nipate kujua ni kosa gani nilokufanyia Asha. Asha, niambie kweli, kama unitaki mimi usinitapeli. Asha, oh, niambie kweli, kama unitaki mimi usini adhara kama mtu fanya waiwe, kama kijora kwa masara shalipa we, panda tabajaji ili uwahi kufika we, haipendezi kununa kama sanamu. Njoo basi nikuoneshe mashamshamu, ule mchezo wa kununa nuna hata ukija unanuna, ule mchezo wa kununa nuna hata ukija unanuna. Oh. Listen. Inafikia kipindi hata marafiki zako wa karibu wanaokushauri vizuri kuhusu wewe na mpenzi wako, unawaona wabaya, unawaona wafai. Kuna muda mwingine unaweza kufanya mabaya zaidi. Yeah. Umemkuta kasimama na mtu, unataka kurusha ngumi, kaka na kunywa zake ba, unataka kurusha jiwe. Oh. Sababu ya mapenzi, sababu ya kuachwa. Mapenzi ni kitu kingine, mapenzi hayapimiki jamani, mapenzi hayagawiki. Oh. Mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananene. Mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye anane. Tena chumbani sigogo mwali, mbuzi kagoma kifo cha mende chali, uvunguni sakafu juu ya dali, wa mtoto anaupaka sari mama, akiona hei anapita nalo sei, akiona waleti.
Akiona dundo kali, hey, akiona begi kali, say ana msitu kwa pani, ndara kifuani, kwenye daladala anapita dirishani, geto anazima taa, vipele mapajani, anadela jipya. Ayoyoyo, huyo Misibuza, nampenda Misibuza, jamani Misibuza. Oh, mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananene. Mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananenepa. Oh, ah, basi wenzangu, huo si ujabari, hayo ni maruperupe, ah, maneno chungu kuniwekea nadhiri ili mimi niogope. Mimi si Mungu, punguze ni munkari kwa yenu mapepe. Ni kosa langu kukaa nanyi vizuri, mmekuwa repa ni kurepe. Mambo mengine noma, washikaji hayapendezi, maji na chafuliana kwa sababu ya mapenzi. Hey, kama mna sana naye wangu mpenzi, hey, wenyewe tunapendana nashona na darizi. Oh, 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 ah. Mmenikuta Muungwana na muamini Mwenyezi, hivi hivi mtaniona kunishusha muwezi. Asosie na ngai sala nenge monoko eboyi lokuta elefule ya miso miso pe lokola yalobaka te atangisi be mai. Thank you.
All right, here you go. Ah, mnamjaza. Tasuba mnamjaza mwenzenu. All right.
Abi Africa.
Sawa sawa, tusikilizane basi. Sawa.
Umeniweza kweli yani. Unajua kwa nini umeniweza? Yaani kwa sababu natafuta ka problem, sioni ka problem. Natafuta ka problem, sioni ka problem. Alafu, you know your voice is like a crescendo. Unajua crescendo? Yani crescendo wanapiga makelele lakini I could still hear what you're saying. I don't do this zilipendwa things, lakini trust mpaka naenda kutafuta wimbo ni nini? Watu wanaimba nini? I've never heard those things. But it filled me.
Kwani wimbo wa Asha ni nani, wa kwako au?
Jagwa.
Ah, okay. I was looking for the groove for that song.
So it's not his.
I didn't get the groove though. Okay. Endelea. Ana jambo na Asha.
No, but seriously, yeah, you outdid yourself again. Amazing. You're talented. So keep going. Na nimependa kwamba makelele hajakuzingua. Wanapiga makelele lakini sauti yako bado unasikia what you're saying. Now that is some serious thing.
Aya, performance kali mzee kama kawaida. Nilikuwa natafuta sehemu ambayo utakuwa kuna groove ambayo Yesu umetingisha crowd somewhere kwa sababu wanajua the songs na nini. Nilikuwa natafuta groove kwenye wimbo wa Asha ambayo itakuwa inani move, lakini nilikuwa sioni groove. Nilikuwa naona kama umepiga verse Kama the whole song, yani sehemu yote, and then katikati kama ukachanganya tena vitu vingine, and then you come pick up sijui chorus ya Christian Bella, right?
No.
Ukaiweka mwisho. Sasa I think kama kwa performance zinazoendelea, kama utaendelea, I think ni vizuri kuwa na unaleta verse, unaleta groove, unaleta verse ili kuweza kumchukua mtu ajue kitu gani unakifanya. Umesoma?
Ndio.
Yeah, japokuwa mchanganyiko wako sio mbaya leo pia, lakini for me ukiniambia kwamba ni compare performance ya leo na performance iliyopita, I can say kwamba performance yako iliyopita ilikuwa kali zaidi ya leo. Kwa hiyo in between performance ya leo na ile iliyopita, nafikiri utakuwa unajua sasa unatakiwa uelekee sehemu gani kama utapita na kuendelea, au vipi?
Yes.
Thank you.
Asante sana.
All right. Mambo?
Poa.
Unaingiaga taratibu kama confidence imepotea hivi, alafu unaanza kuitengeneza. Unaitwa nani?
Anna.
Ana
Anna Edwin.
Unatokea gani?
Sorry?
Unatokea chuo gani?
IFM.
All right. Sawa. Tunakusikiliza.
From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I'll ever live for your happiness and for your love. I give my last breath from this moment on. I give my hands to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I won't have give from this moment on. Hey, you're the reason I believe in love, and you're the answer to my prayers from up above. All I need is just the two of us. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I won't have give. From this moment, I will love you as Long as I live from this moment on.
Anna, I know wewe ni mpole, it's okay. Lakini sasa umekuja umepooza sana. And Anna, this is a final, my friend. I know you're a good singer. Lakini leo wimbo hujawimba vizuri, to be honest. Ulikuwa ni kuna sehemu unaenda, kuna sehemu unaogopa kwa sababu unajua utavunja key, kwa hiyo unaenda ufiki mwisho. So this is final. Lakini wewe ni mwimbaji mkali.
Thank you.
Hujachagua tu leo wimbo ambao nafikiri ungeufanyia justice zaidi kuelekea kwenye top final. I think umechagua wimbo ambao uko slow, so wimbo ambao wa kurock the crowd kiivo. Alafu bado unajua ulikuwa unaogopa kufika kwenye pitch vizuri. And then kuna sehemu kama ulikuwa unatoka toka kidogo. Yeah.
Yeah, Anna, we already discussed this. These songs you people pick, eh? Wakina Whitney Houston, wakina Shania Twain, wakina Christina Aguilera, Mariah Carey. When you go there, it's unajiweka kwenye dead zone. Yani the zone of death. So, today, kwa kweli, yani from the way we have seen you, yani today you did not do justice to your voice, with all honesty. And I think you also agree with us. So, thank you.
Hello Tanzania, nashukuru kwa kuendelea kufuatilia mashindano haya ya UnitalentShow ambayo yanarushwa TVE na pia bila kusahau channel ya YouTube Maroon Entertainment. Nashukuru sana. Zaidi ya yote, mimi kama G nimeingia nusu finali katika mashindano haya, na siku ya leo nitawaletea mabiti 10 mapya, sio kama yale, ni mapya. Kwa hiyo tutarajie kitu kikubwa katika nusu finali hii. Zaidi ya yote, nategemea kuwa mshindi katika mashindano haya kwa sababu ninaweza, pia nina juhudi.
Ladies and gentlemen, everyone wants to hear the 100% of human voice. Here we go. Ladies and gentlemen, my name is G. T U M T P. Here we go. Let's dance.
Leo majaji nimewaletea beat 10.
Na nitaunganisha kwa pamoja, nitatengeneza beat moja. Are you ready? Here we go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Again, 9 and 10. All 10 sound together. Do you want to hear that? Here you go. 9 and 10. Thank you.
Wewe good luck, wewe sikiliza. Kapaki mizigo yako, we are going home to the studio. Au sio?
Thank you.
What is wrong with this kid? What? We're in trouble here. We're in serious problems today. Yani, I am just, oh my goodness, I'm in awe of words. You are just my star.
Thank you.
Absolutely.
Thank you.
Bana leo Tasuba mlikuwa mmepania kwamba tukifika pale tunaamsha. Okay. Good luck bana. Performance ya leo ilikuwa pia ni nzuri. Nilikuwa najaribu kufuatilia beats. Leo nimefuatilia beats kwa makini sana. In between somewhere kuna beats zinapungua kama unavyosema ni 10, lakini in between ukishaanza kuchanganya, ukishaanza kuingia kwenye mzunguko, somewhere kuna beats zinapungua pale.
Hazipungui ila ni kutokana na yani
Like sasa I agree with you. Performance ilikuwa poa. Don't worry.
Okay, thank you.
I'm just saying kwamba in between kuna sehemu, kwa sababu instrument umesema unapiga 10, labda unapiga snare, unapiga sijui hi-hats, unapiga whatever, unaweka labda effects na nini. Lakini somewhere pale kuna sehemu labda kwenye namba 6, namba 7 kuna vitu vina kama vinakuwa tuvisikii kabisa.
Hapana.
Ukweli uongo?
Sio kwamba naiunga na ile yeah, first one.
No, no, no. Mwacha aseme.
Hapana. Hapana, vinakuwepo ila sasa vikiungana vingi kwa unakuta kama hii hiyo kuisikia yenyewe inashindikana. Unakuwa tu unasikia unakisikia ni kwa mbali ila zinakuwepo zote yani.
Okay. All right. Wanasema kwa sababu your performance ilikuwa poa, lakini me I'm just telling you kwa kitu ambacho nilikuwa nakisikia. Performance haikuwa mbaya. Mimi performance yako ambayo ilikuwa remarkable mpaka leo imenishika kichwani ni performance ya kwanza uliofanya. So ya kwanza Tasuba uliokuja kufanya hapa. Ya ngapi? Beat 5. And then ukaja ukafanya beat 7, I think.
Ndio.
Beat 5, that was crazy performance.
Then 10.
You know why? Kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kupiga vitu vyote vitano tukavisikia vote. Beat 7 was fine. Beat 10 pia was fine, lakini for me my performance ilikuwa ni ya beat 5 na Biti 7 kidogo. Today umeperform vizuri.
Thank you.
Au vipi?
Ndio.
Asante.
Thank you. Bye.
Alafu he always says bye. Bye.
Okay. Kwa nini chuo gani? Ardhi sio? Mambo.
Poa.
Naona leo japokuwa ni mkali umeamua tu uje na Costa, umeona hamna namna, yani lazima Costa lije. Unaitwa
Cleopatra Kanyamala.
Cleopatra, unatokea chuo gani?
Ardhi University.
Ardhi yao. All right.
Nayoki zambe motindo na pasi banyokoli yo. Yaka pembeni nazalise wayo ya motema. Topasi bomwana tomesina nangayo dunia. Tobandi bomwana kimoninga na miso ya mama. Aezali na bena yoka okomi na pasi na zate. Nakoya na Kenya na yako yazoyotongwa na Kinshasa. Ya Elodie Mapasa lokumu la famili oti wapi? Ya Elodie Mapasa lokumu la famili oti wapi? Bwana nipe pesa, watoto wana njaa, sababu mke wako anapenda kutangatanga. Hata majirani wamechoka kumuona, wanasema fungeni milango anakuja. Wanasema fungeni milango anakuja. Hey, hey, hey. Naki Nairobi, bonisalisa duni. Naki Nairobi, nangozonga na duni. Naki Nairobi, bonisalisa duni. Naki Nairobi, nangozonga na duni. Yeah, aibo. Naki Nairobi, bonisanga za duni. Naki Nairobi, nangozonga na duni. Naki Nairobi, bonisanga za duni. Naki Nairobi, nangozonga na duni. Yeah.
Okay, sawa. Kwa hiyo Tasuba. Kwa hiyo Tasuba mtu wa ardhi akiua nyie hamshangilii. Tasuba mna upendeleo. Mtu wa ardhi akiua nyie hamshangilii. Mnasema? Mimi sijawasikia. Aya, sawa. Okay. Now you go. No. No.
Cleopatra. Judge yourself, basi. On a scale of 1 to 10, what do you give yourself?
10.
10? G, do you agree? On a scale of 1 to 10, she gives herself 10. Do you agree?
Mimi leo nitampa 10 kwa sababu leo nakupa 10 kwa ajili ya diversity. Yaani kwa performance ambazo umekuwa ukizifanya na performance ambayo umekuja kufanya leo, diversity yako imeonyesha una uwezo mkubwa sana.
Yaani amechukua old school ya 80s huko akaileta kwa another level.
Yeah, alafu I think na leo umenishika kwa sababu umeimba wimbo ambao mama yangu alikuwa anaupenda. And then umeimba vizuri. Sijapenda tu namna ambavyo ulivyofunga hapa mwisho, lakini the performance diversity ya leo awesome. Nice.
Thank you.
Alafu smile more, smile more, smile more. Yes. Thank you.
Thank you.
Okay, all right. E bana, ule muda ambao tulikuwa tunausubiri kwa hamu, kama ambavyo nilikwambia mwanzoni kwamba leo ni nusu fainali na kuna washiriki ambao wataingia kwenye fainali moja kwa moja, lakini pia kuna washiriki ambao wataingia dirisha dogo, mimi naita best losers, na kuna washiriki ambao ndio itakuwa Baba Jeni bye bye. Na washiriki ninao backstage sasa hivi, naomba niwakaribishe washiriki wote ambao wameperform leo na nikabidhi hichi kijiti kwa majaji, eh? Judges. Mimi nina hofu. Washiriki wote naomba muingie stejini sasa hivi. Washiriki wote ingieni kwenye stage. Muda wa lawama, muda wa kucheka, kununa, kulia. Makofi kwao jamani. Bwana, hawa ndio watu ambao wametufungulia nusu fainali ya wiki hii. Ni washiriki kutoka vyuo mbalimbali. Kila mtu amefanya kile ambacho pengine amejiandaa nacho kwa leo. Sasa naomba nikabidhi hichi kijiti kwa majaji ili waweze kutuambia nani ambaye ataingia fainali, nani ambaye atatoka na nani ambaye ataingia kwenye stage ama group la best losers. Lakini kabla sijawakabidhi majaji kutuonyesha maamuzi ambayo wameshayaamua, lakini mimi naomba niseme kitu kimoja tu. Wakati nafanya opening show nilisema kabisa kwamba unaweza kuwa mtu yoyote kuanzia leo hii kwenye Unitalent kuiambia dunia kwamba mimi ni fulani, na katika Mungu tunaamini kwamba kipaji ambacho ametujalia basi tutaendelea kukifanyia kazi, ama nini eh? Mimi yangu alikuwa ni hayo tu. Tuwapigie makofi kwanza washindi. Hawa ni washindi. Inaweza asiwe mshindi wa Unitalent, lakini ni mshindi wa career yake katika kipaji chake anachokifanya, si ndio eh? Okay, judges, muda wenu, mtuambie nani na nani anaingia, nani na nani watatoka.
Tonight has been a great, great night, isn't it? You guys are all amazing. You're all talented. Whatever we decide should not make you feel any less of yourself. Do you understand what I'm saying? Mna kipaji na mmethubutu na mmekuja na mkafanya. So whatever results that are going to come out today, isiku demoralize. Do you understand? Yani do not feel kama vile, mimi, I'm nothing. No, you are somebody and you are good and you got to keep pushing. You don't give up, all right? So I would like you guys to clap for them Kwa ajili ya kuthubutu kwanza. Mashindano yapo, yataendelea kuwepo. You gotta keep pushing, perseverance. Yeah? And that faith, you gotta keep holding on. So, I'd like the chief judge to start.
Alright. Sawa. Nafikiri mmeelewa alichokuwa anajaribu kuongea. Kwa kifupi tu ni kwamba performance ya leo nimekuwa nikiisema mara nyingi kama finali kwa sababu mmeileta kweli performance imeonekana kama ni finali lakini sio final final. Kwa hiyo performance ilikuwa ni classic. Kila mtu kafanya kitu kizuri leo. Kusema la ukweli, uongo ukweli? Mmetupa kazi ngumu sana ya kufanya, lakini kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili ya kazi ngumu, inabidi tuifanye, na hautakiwi kuvunjika moyo, na mashindano bado yapo, na kama utatoka leo bado una nafasi pia ya kuendelea kushiriki Unitalent zinazokuja. So pazito kidogo, lakini inabidi nianze, na mimi nitaanza na mshiriki ambaye atatoka leo, ambaye ataaga mashindano. Ana. Ana, pita mbele. Kazi ilikuwa ngumu Ana, lakini mwisho wa siku mmezidiana somewhere. So tunashukuru sana kwa kushiriki na hope hujavunjika moyo. Tutakuona tena kwenye mashindano mengine, ama hata kama sio mashindano ya Unitalent, tutakuona pia ukiwa unatamba pia sehemu nyingine, kwa sababu wewe ni mwimbaji mkali still.
Okay, tuendelee.
Pia mimi nitataja ambaye anatoka. Anaofuata kutoka, Patrick, move forward.
Patrick, sogea mbele.
Patrick,
No.
you ran a good race. You kept improving, but competition is very stiff. But I know you got it. Keep practicing, keep doing you. I'll see you.
Ndio.
So your journey ends tonight. Thank you.
Asante.
Asante, asante. Twende Chief Judge.
Kusema la ukweli tu, kazi ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Vipaji ambavyo mmevionyesha ni vya hali ya juu. Narudia tu kusema kwamba lazima mshindi apatikane na lazima kuna sehemu mwenzako amekuzidi kitu. Kwa hiyo group lingine ambalo linafuata sasa hivi ni ambao watakuwa wameingia kwenye danger zone. Okay. Magambo.
Magambo, sogea mbele.
Asa Magambo na Kasuku, you guys, tuki mention Magambo bila Kasuku, sidhani kama ina make sense. Niliwaambia kwamba labda mform kama group or what, japokuwa Kasuku huko sehemu sijui tatu, huko sehemu mbili. So unataka milioni 5 ya huku na milioni 5 ya kule. At least mngekuwa mmetengeneza group, kwa sababu tukimtaja Magambo peke yake sijui utakuwa kuna formation gani, kwa sababu akishinda mtakuwa mmeshinda wote. Kwa huku hatutaki zile conflict ambazo Si unaelewa? Za mshindi ameshinda, sio itakuwaje huyu alinifanya hivi, no. Hatutaki. Tafuta information ambayo itakuwa ni sawa kwetu. Sawa, Magambo nyinyi bana leo mmeingia kwenye danger zone. Kwa hiyo mjipange. Yeah.
I say, G, no, my heart is pounding right now. I think we need some good news. I like me naingia bwana nataja leo ingia kwenye final. No, seriously.
Na mimi nataka
I would like to, enough of this sad, sad stuff. Final ambayo ameingia wa kwanza, WC Dancers, where are you?
wow, makofi sana kwa WC Dancer. Piga kelele kwa Tasuba wewe.
But mmemaliza kuwashangilia? Shangilia ya mwisho, ya mwisho. Life is not only about good news. Kwa nitaendelea pia kutaja walioingia kwenye danger zone pia. You know, let's not get overexcited. But Harmony, please step forward. Clap for them, guys. They are violinists. No, danger zone is not a bad thing. It's not a bad thing. No, I want to see a smile. Come on.
Smile fulani kama smile ya kulazimisha hivi.
Ditram. See, Ditram, unaitwa Ditram. See, I remember. Yeah, proceed.
All right, sawa.
Madam, sasa hawa ambao tushawajua kwamba wamepita basi wangekaa nyuma kidogo. Yes. Sogeni hapo. Msiende mbali, msiende mbali. D Trump, karibu.
Mmeingia kwenye danger zone haimaanishi kwamba nyinyi mmetoka. Lakini mpo kwenye nafasi ya kujirekebisha kwenda kwenye final. I think mnaelewa.
Ndio.
Hii sio danger zone as in danger zone. You are somewhere between karibu ya 100. Au vipi?
Ndio.
Leo performance yenu ilikuwa kali, lakini kuna watu wamefanya kali zaidi yenu. Asante.
Asante.
All right.
Makofi kwa Mwalimu Nyerere. Umewakilishwa vyema. Chief Judge.
Sawa. Tunaendelea. Na sasa nitaenda kumtaja ambaye ameingia kwenye, unanisaidia kazi eh? Ambaye ameingia kwenye final, of course. Okay. Abi Africa.
Makofi kwa Abi Africa kutoka Tasuba. Amewakilisha vyema Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo Tasuba. Wow.
Asante sana.
Abi, umefanya kazi nzuri, lakini final, kwenda kwenye final leo haimaanishi kwamba umeshinda, si unajua? Inamaanisha kwamba unaenda compete na wenzako ambao wameingia kwenye final. Kwa hiyo ulichokifanya leo ina maana una kazi even ngumu zaidi ya kufanya, kwa sababu unaelekea sasa kwenye wakali wenzako. Asante, unaweza kurudi nyuma.
Asante sana.
Tumebakia na Cleopatra kutoka Ardhi University na mzee wa Beatbox kutoka Tasuba. Tumalize huu utata huu, Chief Judge na Madam Lea, tumalize huu utata huu. Hawa wanakwenda wapi? Tumebaki na option mbili tu. Either aende kwenye danger zone au ndio Baba Jeni bye bye.
Wow. This is a tough one, eh?
Unfortunately or fortunately, haya ni mashindano. You can only have one who's going to go to the final or another who's going to be kwenye danger zone or another who just gets to leave. So I'll proceed by saying anaoingia kwenye final. Na anayeingia kwenye final nikimtaja ina maana automatically atakaye baki anaingia kwenye danger zone. So aliofanyikiwa kuingia kwenye final ni Cleopatra.
Makofi kwa Cleopatra.
Smile.
Okay. Bado atakuwa ametengeneza rekodi ya kuwa msichana wa kwanza kuingia finali UnitalentShow Season 2. Makofi kwa Ardhi University.
Cleopatra, leo umekuja tofauti, hata your look. Did you design that?
No.
Ah?
No.
Au umevishwa special?
Nimevishwa.
Na nani?
Na Brian.
Oh. So you made it to the final. You got to keep working. Good luck. Come, come. Talk to Good Luck.
All right. Good luck. Umeingia kwenye danger zone. Sio kwa sababu leo umefanya vibaya, hapana. Umefanya vizuri, lakini wengine wamefanya vizuri zaidi yako. Sasa nataka tu nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mtu ambaye unafanya kitu cha tofauti, I think, kwenye haya mashindano yote kwa ujumla. Kwa hiyo kusema la ukweli, ukijiongeza kutoka ulipokuwa una nafasi nzuri sana ya kushinda. Ukijiongeza. Kwa hiyo leo umeingia kwenye danger zone ili uende ukajifue zaidi. Ni kama umeingia kwenye mtihani. Ukajifue ili uelekee kwenye nafasi nzuri. Lakini performance yako ya leo haikuwa mbaya. Au vipi?
Ndio.
Safi.
Thank you.
Right.
Washiriki ambao mmefanikiwa kuingia finali, sogeeni mbele hapa. Sogea hivi, sogea hivi. Bwana, hapa tuna vyuo viwili ambavyo vimewakilishwa na washiriki wao ama wanafunzi wao ambavyo ni Tasuba na Ardhi University. Mnahitaji wafanye chochote? Hapana. Judges, kama kuna la ziada kumeweza kuwaambia washiriki?
I think tumeshawaambia kila kitu. Nyie mnaingia kwenye finali, lakini haimaanishi kwamba nyinyi mmeshinda. Kuna watu wengine wanakuja kwenye mchujo na of course nyinyi mmefanya vizuri zaidi ya wengine. Tumefika sehemu ambayo ni kwamba wanaofanya vizuri zaidi ndo wanaelekea kwenye ushindi. Kwa hiyo I think nyinyi mnaweza mkawa na kazi kubwa zaidi ya kufanya. Yangu ni hayo tu.
Madam.
Mi neno yangu ni moja tu, consistency. That's it.
Makofi kwa Tasuba, makofi kwa Ardhi University. Okay, mnaweza mkaenda mkapumzika. Wow. Bwana, tumewakilishwa na watu watatu, Abi Africa kutoka Tasuba, lakini WC Dancers kutoka Tasuba na kutoka Ardhi mwanadada Cleopatra ameshikilia nafasi ya kuwa msichana wa kwanza katika msimu wa pili wa UnitalentShow kuingia finali. Itabaki kuwa hivyo, haiwezi kuvunjwa. Ilikuwa ahidi tu kwamba leo ni wiki ya kivumbi, wiki ya kijeshi. Nadhani umeangalia mwanzo mpaka mwisho, hata wewe mwenyewe ulikuwa unasema kabisa kwamba yes, hawa watu ambao wameingia finali wana deserve kuingia finali.
Tusiwe na mambo mengi sana ambayo kiasi kwamba tukamaliza yote. Nikuahidi tu wiki ijayo Jumamosi 3 kamili usiku tunakuwa na nusu fainali nyingine. Tutakuwa na washiriki wengine 8 ambao pia wao tutajua atakayeingia, atakayetoka. Hii ni UnitalentShow. Mimi jina langu naitwa Jivas aka Bob G. Asante sana kwa kuitazama show tokea mwanzo mpaka hapa tulipofikia, lakini asante pia kwa kutucheki Instagram kila siku na kutucomment, kutushauri ama kutuambia kile ambacho unatuambiaga. Andika UnitalentShow Instagram, then tupige mastori mob sana. Ama unaweza pia kunicheki Instagram page yangu, natumia official Jivas. Big shout out kwa nyinyi ambao mmekuja venye kuitazama show live. Hakuna la ziada. Niwaambie tu tukutane wiki ijayo. Bye.